Naam, nipo katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, eneo ambalo tume ya uchaguzi NEC inapokea na kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume hii ya uchaguzi amesema kwamba kwa sasa wamefikia hatua za mwisho mwisho na wamewaalika mawakala wa vyama mbalimbali pamoja na waangalizi wa uchaguzi kwenda katika mkutano maalum wa kuweza kuhakiki matokeo. Wanasema baadaye leo jioni wataweza kutoa takwimu rasmi za yule aliyepata kura ngapi ama mgombea yupi alipata kura ngapi. Kwa hivyo kufikia leo jioni bila shaka tutakuwa tumejua mshindi atakayekuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania. Na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi amesema kufikia hapo kesho bila shaka wataweza kutoa cheti kwa atakayekuwa mshindi wa uchaguzi huu. Kwa hivyo hapo kesho tunatarajia kwamba Jamhuri ya Muungano ya Tanzania itakuwa na rais wake mpya ambaye atamrithi Jakaya Mrisho Kikwete katika ikulu ya Dar es Salaam. Kufikia sasa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi amesema kinyume na watu wanavyohisi kwamba kufuatilia uamuzi wa tume ya uchaguzi kule Zanzibar, kufutilia mbali matokeo ya kule, amesema kwamba wao wanaendelesha zoezi hili kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo watu wanasema kwamba wasiwe na wasiwasi kwa sababu kila kinachoendelea hapa wanasema kwamba ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hapo baadaye leo jioni bila shaka tutajua mbichi na mbivu. Kwa hivyo hapo kesho bila shaka raia wa Tanzania kama nilivyosema watakuwa na rais wao mpya. Mimi ni Robert Kiptoo, BBC, Dar es Salaam.